Kwa jinsi mambo yalivyo sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga, nataarifiwa kwamba wameunda vikosi vitatu ambavyo hivi vikosi vitatu vitakuwa vina kazi ya kufanyiwa rotation tu. Kocha atakuwa akiangalia na kuchagua kwamba nani aanze kwenye mchezo huu na nani asubirie aanze mchezo ujao. Lakini vikosi vitatu maanake ni kwamba kutengeneza upana wa kikosi ndicho ambacho kina zungumzwa. Na hapa kuna kile kikosi cha kwanza, alafu kuna kikosi cha pili na hicho kikosi cha tatu ambacho kocha ameamua kuweza kuviunda, na vitafanyaje kazi sasa au mambo yatakuwaje? Mimi nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo utaratibu utakuwa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa, lakini pia nje ya Tanzania. Kumbuka bado tupo katika siku 21 za maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. JPM. Tunaendelea kuweza kuomboleza na kuyaenzi yale ambayo alikuwa akiyafanya. Hata kwenye upande wa michezo kuna makubwa sana ambayo aliweza kuweza kuyafanya. Kwa hiyo tunaendelea kuweza kumkumbuka na tutaendelea kuweza kutambua mchango wa hayati JPM kwenye sekta hii ya michezo. Ligi kuu inatarajiwa kuweza kuendelea siku ya tarehe 10, ambapo kwa upande wa Yanga wao watakuwa na mchezo dhidi yao na vijana wa Kinondoni, na wazungumzia Kino Boys, na mchezo huu ambao mashabiki wanaosubiria kwa hamu sana, kwa sababu kitambo kirefu hatujashuhudia burudani hiyo ya mpira wa miguu kwenye ligi kuu. Na pia mashabiki wanatarajia kuona kwamba je, Mwambusi atakuja na kitu gani kipya mara baada ilivyoweza kuweza kukabidhiwa kikosi hicho kutoka mikononi mwa Cedric Kaze. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako, kocha wa Yanga wa hivi sasa Juma Mwambusi amedhamiria kuweza kufanya kweli kwenye michezo ambayo imebakia mara baada ya kuamua kuweza kutengeneza kikosi hicho kwenye makundi matatu ili kuwa na silaha za kuweza kupata mabao. Yani amekiunda kikosi kwa namna ya tofauti. Kwa taarifa yako ndio hiyo. Wale ambao wanauliza kwamba sasa Mwambusi atarudije, hivi itakuwaje, itakavyokuwa, subiri tarehe 10 ndio utajua kwamba Mwambusi amerejesha ile ari ya timu ambayo imepotea, na kile ambacho wengi walikuwa wakikizungumzia kwamba wachezaji sasa hivi wameonyesha kwamba kutokujituma, kutokuwa na ule moyo wa kuweza kuipambania timu na mambo mengine mengi tu ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Mwambusi amekuwa akigawa kikosi hicho kwa makundi matatu kwenye mazoezi na timu hiyo, ambapo kuna kundi kazi yake kukaba kwenye kikundi cha kwanza hicho au kile kikosi cha kwanza, alafu kikosi kingine ama kundi lingine ambalo Mwambusi ameamua kuweza kuligawa ni mahususi kwa ajili ya kuweza kutengeneza nafasi za mabao. Wataalamu wa kuasisti hapa ndo kikundi chao kiko hapa, lakini pia kuweza kupiga cross watu kama kina Carlos Fernandez Carlinhos najua atakuwa yupo kwenye kikosi hichi, na kundi la tatu lina kazi ya kuweza kupachika mabao. Kwa hiyo walichokifanya Mwambusi ni kuweza kutengeneza pattern ya pattern za vitu vitatu au makundi matatu, lengo likiwa ni kuweza kupata kikosi ambacho kitakuwa ni bora. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na jukumu lake au wachezaji wanakuwa na majukumu tofauti tofauti. Wale wenye majukumu ya kukaba, kazi yao itakuwa ni kukaba tu, kuhakikisha kwamba timu ina mpira muda wote, na baada ya hapo wapige wale kwa wataalamu wa kuasisti waweze kuwasogezea ambao wamepangwa kwa ajili ya kuweza kupachika mabao. Beki wa kati wa timu hiyo pia Dickson Job anasema kwamba Mwambusi amekuwa akitengeneza uwiano wa timu kwa kufanya mazoezi ya mbinu ya kukaba na kuweza kufunga, na zoezi hilo ambalo limeonekana likizaa matunda na limekuwa likifanya vizuri ama wamefanya vizuri sana katika zoezi hilo ama kwenye programu hiyo ambayo Mwambusi ameamua kuweza kuja nayo, programu ya tofauti na vile ambavyo tumezoea. Kimsingi anasema kambi yetu inakwenda vizuri sana kwa sababu kocha amekuwa akisisitiza timu kwenye kukaba, kutengeneza nafasi za mabao na kufunga kila wakati nafasi inapopatikana, jambo ambalo tumekuwa tukilifanyia kazi na mara kwa mara kwa kutoa matokeo chanya, ama tumeona kwenye matokeo ambayo yanapatikana ni chanya. Kwa hiyo mambo yamebadilika sasa hivi pale Yanga na utaratibu ambao Mwambusi anautumia kwenye programu zake za mazoezi na kuweza kutengeneza kikosi hicho, lengo likiwa tu ni kufanya vizuri au waweze kuweza kutisha kwenye michezo ya ligi kuu itakapokuwa imeanza kutimua vumbi siku ya tarehe 10, kama ambavyo nimekufahamisha kwa jinsi ratiba ambavyo inaonyesha. Na ukitazama Yanga kwenye michezo ya mwisho utagundua kwamba hakukuwa na uwiano mzuri kwenye kila idara, ukianzia kwenye idara ya ulinzi ambayo ilikuwa ikiruhusu mabao mengi sana. Kwa hiyo ilionyesha kwamba kuna madhaifu katika idara ya ulinzi ya kuruhusu mabao mengi, yani timu inaweza ikashinda lakini pia ikafungwa mabao mengi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba idara ya ulinzi haikuwa nzuri sana. Lakini idara ya ushambuliaji timu ilikuwa ikifunga mabao machache sana, kwa maana ushindi mwembamba ambao alikuwa akiupata Yanga. Hilo ni tatizo mojawapo ambalo lilikuwa likisumbua Yanga kwenye michezo iliyopita, michezo ya nyuma. Lakini kwenye eneo la kutengeneza nafasi walikuwa wanajaribu kutengeneza nafasi nyingi. Sasa ndio hiyo udhaifu ni kwamba safu ya ushambuliaji ndio ilikuwa haiwezi kuweza kuzitumia zile nafasi kuweza kupachika mabao. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba nafasi zinatengenezwa nyingi, kwa maana ya eneo la kiungo wanafanya kazi yao vizuri, lakini kinachokuja kutokea watu wanaomalizia, watu wa mwisho ndo ni changamoto ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo Mwambusi amekuja na utatuzi kwanza wa masuala hayo. Aliangalia tatizo. Unajua siku zote lazima uangalie tatizo liko wapi, halafu uje na suluhu ama uje na suluhisho la tatizo hilo. Kwa hiyo Mwambusi amekuja na suluhu au suluhisho la tatizo kwenye maeneo hayo ambayo aliweza kuweza kutazama. Sasa akatoa kazi kwamba nyie kazi yenu itakuwa ni hii kukaba, nyie kazi yenu itakuwa hii kuzuia, nyie kazi yenu itakuwa ni kutengeneza nafasi, halafu watu wa mwisho kwa maana ya washambuliaji kazi yao ni kuweza kupachika mabao. Kwa mwenendo huo tunaweza kuona mabadiliko pengine timu itakapokuwa imeweza kuweza kurejea. Tusubirie tuone jinsi ambavyo mambo yatakuwa. Big up sana kwa Linus Kiando, anasema kwamba anayehukumiwa na Yanga ni mtoa hukumu na sio Simba, si ajabu. Haya. Lakini pia big up sana kwa Beni Muhamila kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa Salvia Mlokozi, Salvia Mlokozi, big up sana kwako bwana. Abdul Bakari Juma, big up sana pia kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Abdul Bakari Juma, maoni yako muhimu sana, yaandike. Mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe, kwa sababu bado ninazo taarifa mbalimbali za kukufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.